Nayo Mtume Mungu alompa, angeweza kuorganize mambo yote peke yake, si ndivyo? Lakini katoa watu kwamba nenda ukasomesha kule na mimi nasomesha hapa. Tukiwa namna hiyo ndio Uislamu utakwenda mbele na pia maisha yako yatakwenda mbele. Ukiwa mng'ang'anivu, kila kitu wewe, kila kitu wewe tu, hauwezi kufanikiwa. Ndio maana Mtume majukumu mengine alikuwa akiwapa maswahaba zake kama hivyo tulivyoona katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona katika kuwaunga mkono ndugu zetu wasomi hawa, wasomi wazuri wakubwa, ambao pia kutokana nao tunajifunza, ambao wametakharaj katika chuo cha Al-Azhar. Wao wenyewe wanatosheleza mihadhara, lakini naona mpaka kutupa na sisi ambao hatukupitia Azhar ni hiyo hiyo Almuhajirina na Ansar, Kuunganisha Muhajirina na Ansar, tufanye kazi moja kupeleka dini mbele. Mwenyezi Mungu awabariki sana Sheikh Hussein Afif na wenzako wote. Sisi pia tunasoma kutoka kwenu, nyinyi wenyewe ni darasa tosha, na Mwenyezi Mungu atawalishie umri wenu na taasisi yenu aizidi kuitia nguvu, izidi kunufaisha umma, na kwa hakika tunanufaika na nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habibi,
Tayari bwana, nastafidi.
endelea tu. Upo?
Nipo bwana, nimwambia shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, watukufu wa Kiislamu, bila shaka kwa wale ambao walikuwa wakiufuatilia muhadhara tangia mwanzo, yale mambo 10 ambayo shekhe ameyavuna kupitia safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumepata faida iliyokuwa kubwa sana. Nitakupeni siri moja. Nilipomkaribisha shekhe nilisema kwamba shekhe wetu ambaye anatuhitimishia mihadhara hii ni mlezi wetu na ni shekhe wetu. Sisi kama vijana wadogo tumeianza na yeye shekhe amekuja mwishoni. Lakini nakupeni siri, kama kuna watu ambao walikosa mihadhara hii iliyoandaliwa tangu siku ya kwanza mpaka leo, mijumuisho yote ya mihadhara 8, alhamdulillah, shekhe kaweza kuiunganisha katika siku ya leo. Na nakupeni siri kwamba shekhe, mimi nimewasiliana naye tangia tukiandaa hii mihadhara, sikumtajia mada ambazo sisi tutazizungumza. Bila shaka shekhe ndio uhalisia, lakini Mwenyezi Mungu amempa taufiki kwamba kama kuna watu ambao walikosa hii mihadhara, basi mihadhara yote 8 leo imetolewa hapa. Sallu ala nabi. Ndio maana nikasema kwamba sisi ni vijana, ni wanafunzi bado. Huwa mara nyingi kule tunapofanyiwa ile hafla ya takharuj ya kumaliza, huwa wanakupa nembo mbili ambazo ndio dalili na uthibitisho kwamba wewe umeshamaliza masomo yako ambayo yameandaliwa kwa levo ya chuo. Si kwamba elimu umeshamaliza kuisoma, lakini ile kwa system ambayo sisi tumeiweka kwamba bwana, wewe labda uko kwenye kitivo cha sheria, wewe kitivo cha hadithi, wewe kitivo cha dawa, basi umeshamaliza, wanakupa vitu vingapi? Viwili, nembo yao ya kofia na lile joho.
Lakini wanakupa nasaha moja muhimu sana kwamba sasa ulikuwa kwetu hapa, sasa unarejea kwenu, ndio unakwenda kuanza kusoma, ndio unakwenda kuanza kusoma. Kwa nini? Kwa sababu unarudi kwenye jamii yako sasa hivi wakiwa na matumaini kwamba mwanetu amekwenda kufanya nini? Kusoma. Sasa zile changamoto za jamii yako ambayo ulioiacha ikiwa akili yako bado haijakomaa ulivyoondoka, sasa unarudi akili yako imekomaa, watakupa majukumu, utakutana na changamoto nyingi nyingi za kielimu na za kijamii. Inataka subra, inataka ustahimilivu, utatukanwa, utateleza. Kwa hivyo sisi katika programu zetu hizi si kwamba tunapatia 100% filmia. Kuna mahala tunazungumza, lakini baadaye wazee wanatuita, bwana, hapana, katika uslubu wenu wa dawa bwana, jamani, nendeni hivi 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 hivi. Kwa sisi shekhe, tunakushukuru sana kwa kuziba mapengo yote ambayo yaliyojitokeza katika mihadhara yetu. Watukufu wa Kiislamu, tumekuleteni zawadi ndogo sana. Sisi katika uslubu wetu wa mihadhara huwa hatuchangishi. Tangu tumeanza mwaka 2018 hatujawahi kwenda sehemu yoyote ile tukasema jamani, sasa tumeshafanya mihadhara, tunataka sasa twende Iringa, tunaomba michango yenu. Hakuna historia hiyo. Na haya ndio malezi ambayo mashehe zetu wanatunasihi kila muda. Na hata muhadhara wa leo, mwanadawa asiwe ni mtu wa kufanyeje, kupokea, kuomba. Dawa yako haitakuwa na athari, bali sisi tumekuachieni kitabu ambacho kimebeba jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki ni cha lugha ya Kiarabu, kimebeba jina linalosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam shamsu rahma allati anarat dhalam alqulub. Ndio asili ya kitabu hiki ambacho kimeandikwa kwa Kiswahili, Muhammad ni jua la rehma lililoongoa nyoyo zilizokuwa gizani. Kina gamba zuri, tumejitahidi kuweka gamba ambalo lina mvuto, lakini tunachowaomba ndugu zanguni, zawadi hii twende tukamsome Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna imani kwamba haya yaliyomo humu yatatusaidia sote. Kuna falsafa moja kubwa sana ambayo watu wengi wanafikiria katika historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ameishi maisha ya kupigana vita tu. Unaona? Maisha ya kupigana vita, Ghazwat Badri, sijui Ghazwat Tabuk, Ghazwat Uhud. Yani kwamba Mtume bwana alikuwa maisha yake ni kupigana vita, tunakuwavizia watu, kuwavamia na kushughulikia watu. Hivi wewe kama Muislamu unaelewa kwamba Mtume ameishi miaka 63? Katika miaka 63 mwaka una siku ngapi? 360. Chukua masaa yote ya vita aliyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi wafahamu kwamba ni siku ngapi au miezi mingapi? Ndugu zanguni, hata siku 20 hazifiki kwa ukaguzi ambao maulama wamefanya research, siku 20 hazifiki. Kwa hiyo kitabu hiki kina siri nyingi sana. Tukaona kwamba hebu walau na sisi tuache ujumbe, tumekitafsiri kuja kwenye lugha mama, kisha tukawaomba watu ambao watusaidie kuviprinti hivi vitabu, lakini isiwe mimbabi tijara, tumpate mtu aviprinti kisha atukabidhi, si yeye wala si sisi, tusiviuze. Alhamdulillah, wakajitokeza watu ambao ni taasisi ya ndugu zetu inaitwa Kamari Foundation, wakatuprintia vitabu karibu 700. Leo huu ni mwaka wa tatu, kila katika kipindi cha mihadhara tuna wakabidhi watu walau waende wakamsome Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usia wetu wa mwisho ambao katika siku hii ya leo Shekhe wetu Sheikh Yusuf Kidago ametufungia mihadhara, watu tunawahusieni tuisome dini yetu.
Na tumsome Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na tumfahamu. Unaweza ukamsoma lakini ukawa haujamfahamu. Tuwafate mashekhe watuelimishe, tuwafate mashekhe zetu watuongoze. Leo utatuzi wa majanga yote tuliyokuwa nayo, ndugu zanguni, hakuna solution zaidi ya kurejea kumtizama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi shekhe tunakushukuru sana, na sisi tutaendelea kama wanenu wanafunzi wenu, kwamba tulipoanza hili tulianza kwamba kutengenezana sisi wenyewe, lakini tukaona wallahi hatuwezi kupata baraka katika dawa yetu hii kama Watanzania, kama wahitimu wa Al-Azhar, lazima tushirikiane na nyinyi mashehe zetu. Tunawaomba insha Allah mzidi kutuunga mkono kila pale ambapo patakapokuwa na programu ya mihadhara kupitia jumuiya yetu, basi insha Allah Sheikh Yusuf bin Kidago na mashehe wote tuweze kushirikiana katika majali haya ya dawa. Mwisho kabisa tunashukuru uongozi wa Masjid Kionga, wamekuwa ni wadau wakubwa kutupokea. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na azidi kuwapa istiqama na thabati katika uongozi wenu wa msikiti. Lakini pia shekhe wetu Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe afya, ampe zaidi busara na hikma, azidi kutushika mkono na azidi kutulea na kutuongoza katika njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuadhiniwe, kisha baada ya hapo, kwa sababu kutakuwa na dakika kama 8 7, kama kuna yoyote atakuwepo ana swali ambalo linahusiana na mada aliyotoa shekhe, basi insha Allah patapatikana fursa maswali mawili yasizidi hata matatu insha Allah.
Swali yoyote?
Unaogopa nini? Usiogopa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Said Bakari. Swali langu katika mada ambayo tumeipokea hapa kutoka kwa shekhe lipo katika upande wa mafunzo ya hijra. Tumejifunza katika masala ya upande wa mwalimu na wanafunzi wake. Tumeona kwamba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ndio maswahaba zake walikuwa ni watiifu kwa mwalimu wao, na katika athari ya utiifu ndio hii hijra imetimia sote kupata mafunzo haya. Katika hilo na mnukuu shekhe alisema kwamba kubaki kwa Saidina Abubakar kwenda naye kuna mafunzo kati ya mwalimu na mwanafunzi, lakini pia kutangulia kwa Mus'ab bin Umair Madina na kuiandaa Madina pia ilikuwa ni utiifu kwa mwanafunzi kwa shekhe wake, kiasi ambacho kwa maandalizi ya Mtume kwa hao wanafunzi wake ikafikia mpaka kuwapa mtihani wao kukubali kwenda hijra, lakini pia kwa wale Ansari kukubali kuwasaidia wenzao. Sasa katika suala hili la haya mafunzo, nilikuwa nataka kufahamu zaidi katika hikma ya hii hijra. Tumeona wanafunzi waliotii hijra walitangulia, lakini pia huyu mwanafunzi Abu Bakar radhiallahu anhu Alibaki kwa oda maalumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu wake mno, kama alivyosema, safari mnachagua mtu ambaye mtayamaliza maneno. Nilikuwa nataka kufahamu kiwanafunzi kwa Saidna Umar radhiallahu anhu, yeye alitoka peke yake, lakini sura ya utokaji wake haikuwa ya kujificha, bali ilikuwa kwa tangazo la mapigano. Hapa kwa sisi kama wanafunzi, shekhe, tuna mafunzo gani kiwanafunzi? Saidna Umar kutoka peke yake na kutoka katika sura ile, na wale wa mwanzo kutoka kwa siri, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa kujificha, licha ya kuwa haikuwa na maana ya kujificha baada ya kusoma hapa katika hijra. Kwa hiyo nilikuwa natafuta hikma hapa ya Saidna Umar kwa sisi kama wanafunzi, kwa shekhe wetu, na Saidna Umar shekhe wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani swali naliona gumu, lakini kwa jitihada zangu hapo nimewasilisha.
Ambaye atajibu sasa. Hakuna sahaba ambaye katoka bila kufuata agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hao uliowataja. Sayyidina Umar amefuata agizo la Mtume, lakini yeye utokaji wake ukawa ni hiyo staili ulioizungumza peke yake. Hapo unajifunza kwamba jipime kabla hujaamua. Usije ukamwiga Sayyidina Umar katika baadhi ya matukio. Yeye alijipima akaona anaweza utokaji ule, kwa sababu wale watokaji wote walikuwa na windo wale. Lakini baadhi ya vitabu vyaeleza kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab alitoka kimwamba sana, kwamba anayetaka mtoto wake abaki kuwa yatima anifuate. Sasa ndio hapo kwamba jipime kabla hujaamua.
Naam, somo jipya, ujipime kabla. Mashaallah. Naam, swali la pili inshallah. Swala wakati pia vile vile. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu katika darasa ya shekhe hapa, kuna mahala aligusia kwamba asili ya miezi, kwamba kabla ya kujua kwamba kuna mwezi Muharram, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Waarabu walikuwa wanajiitia majina yao waliyataja. Sasa nilikuwa nataka nijue na munasaba wa aya ya Qur'an inasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr, Mwenyezi Mungu aliipa majina gani kabla ya Waarabu kuipa miezi kwa majina yao wanaojua wao?
Nakumbuka kitabu kinachoitwa Mawsuatu Maarifati al-Arabi, lakini na kitabu kingine kinachozungumzia athari za historia katika Waarabu waliopita, Quruni al-Khaliya, Atharu al-Baqiya fi Quruni al-Khaliya. Ndani ya kitabu hicho wametaja hata huyo Kilabu bin Murra, haya majina kayachukua kutokana na matumizi aliyokuwa akitumia Nabillahi Ibrahim alayhi salam.
Kwa muda wa kuwa Nabiullahi Ibrahim yaonyesha majina yalikuwa ni haya haya. Sijapata tahakiki ya kwamba ndio hayo hayo au ni vipi, lakini inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal arda, idadi ya miezi ni 12 tangu Mwenyezi Mungu siku alipoumba mbingu na nini na ardhi. Faida mojawapo hapo tunaipata ni kwamba kalenda ni jambo la Kiqur'ani. Kalenda ni jambo la Kiqur'ani, na kwamba miezi ni 12 ni mfumo wa Kiqur'ani, si mfumo wa kizungu.
Mashaallah, alhamdulillah. Sheikh, tunakushukuru kwa mara nyingine kwa niaba ya umoja wetu, nikiwa kama kiongozi wao, mwenyekiti wao. Mwenyezi Mungu akupe baraka, na tunaomba inshallah, ndugu zangu, tusomeni Ikhlasi tatu. Moja iwe ni kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya shekhe wetu na mashekhe wote ambao wanatuongoza, awape umri mrefu, umri wenye baraka. Na ikhlasi ya tatu, ya pili kwa ajili ya vijana hawa ambao ni makhariji al-Azhar, Mwenyezi Mungu awape tawfik na awape thabat, waendelee kushikamana na kazi hii ya kidawa, kwani kusoma pasina kuwasilisha na kufanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni habaan manthura. Na ikhlasi ya mwisho ni kwa sisi sote, Mwenyezi Mungu ambaye kwa yoyote mwenye shida yake, mwenye tatizo lake, na Waislamu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awatatulie, awape afya wale wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape siha, wenye matatizo yao Mwenyezi Mungu akujulie, na atutulie baraka kwa nchi yetu na kwa serikali yetu na kwa rais wetu vile vile inshallah. Sheikh, tulie Fatiha inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi haqqiqna bil ijaba wa hawwin alaina kulla asir ya muyassira kulli asir fa inna taysira al asir alayka yasir ya musahila kulli sa'bin shadid ya mulayyina qaswati al hadid ya munjiza al amrayn al wa'd wal wa'id ya man amruhu kullu yawmin fi sha'ni wa amrin jadid akhrijna min halaqi al-karb wa dhiq ila awsa'i al-faraj wa baladi tariq bika narfa'u ma nutiq wa ma la nutiq wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah.